Waziri wa Usalama Fred Matiang'i na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba wameitaka serikali kukoma kulaumu upinzani kuhusiana na visa vya ghasia vilivyoshuhudiwa nchini siku ya Jumatano wakati wa maandamano. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu baada ya ibada ya kanisa katika kanisa la PCEA mjini Thika, Matiang'i amesisitiza umuhimu wa mazungumzo ya kitaifa ili kushughulikia masuala yanayoikumba nchi na kuitaka serikali kukoma kulalamika kuhusiana na visa vya ghasia za hivi karibuni.
We are not fine. This cycle of violence and disagreements and protest really has to come to an end. What our people and our young people particularly are seeking is that they are listened to. And our leaders, particularly our leaders in government, who are the ones who have consequential convening power, are the only ones who can put people together in the manner in which even civic leaders are suggesting, so that we can focus on the solutions to the challenges and the problems that we are dealing with. I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hii evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu akufanya makosa kama haya.
I think it's time for dialogue. Guns, tear gas, and accusations and blames are not going to give us a solution. Dialogue will. The government of the day must seek to have dialogue with the young people of Kenya. And we are waiting to see that kind of leadership, not the blame games of who did what, who said what. Enough is enough.
Mbali na hayo, kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha